Asante sana kwa kipindi hichi ambacho kilikuwa kifupi kirefu, karibu video nyingi za kutosha, na Mungu atukuzwe juu ya hiyo. Na tulipenda tuufungie nyinyi wote kwa kumaliza kipindi hichi cha ujumbe kuhusu Kongo. Nilipenda tutasoma maversi mbalimbali kwa sababu ya kuunda au kukazia au kufunua au kuelewa vizuri yote ambayo tumeiongea hapa. Tunaweza kuiongea, tunaweza kuelewa katika maversi haya ya Biblia kuhusu Kongo. Unaweza kuangalia maversi ya Biblia kwa haya tumeongea nyuma. Nehemia sura yake ya pili, utasoma mstari wa 17 hadi 20, lakini unakazia mstari wa 18. Nehemia sura yake ya pili 17 hadi 20. Unaweza kusoma pia Nehemia sura yake ya 6 1 hadi 9. Unaweza kusoma pia Nehemia sura yake ya 6 mstari wa 15. Pia unaweza kusoma Nehemia sura 4 mstari wa 17. Nehemia sura 4 mstari wa 17, na mwishowe unaweza kusoma Isaya 54 16 hadi 17. Hizi ni maverse za Biblia au maneno ya Biblia ambayo inaenda kukamata haya mambo, haya masemi ambayo tumeongea hapa nyuma kama shauri na moyo ambayo Wakongomani wanapaswa kuwa nayo kwa sababu ya kuchukua Kongo na kuipeleka mbele za Bwana. Kwa yote hayo, Mungu awatendee mema na awatie nguvu, awatie moyo ili muweke katika matendo kile ambacho Bwana anapenda mkifanye kwa sababu ya nchi yenu. Mungu awabariki. Asante.